Kwa habari ya theme ya mwaka huu tunamuongelea binti mwenye upekee. Huyu binti ana draw attention. Nadhani katika shuhuda tulizozisikia tumeusikia ushuhuda wa Theodora clearly. Wote tumeshuhudia. Wote tumejifunza katika shuhuda. Lakini Theodora amethibitisha upekee kwa kupitia ushuhuda wa maisha yake binafsi. Kweli au sio kweli? Amina. Kwa hiyo tumeanza kuona kwamba kitu cha kipekee kinavuta attention. Kinataka watu wasikie, wajifunze, waone, yamkini katika kitu hicho watapata faida. Haleluya. Na binti huyo anakuwa ametofautishwa na mabinti wengine au wanawake wengine au vijana wengine kwa kuwa ndani ya huyo binti kuna Mungu anayeishi. Upekee mwingine ni vipaji tu Mungu katoa, lakini upekee tunaozungumzia katika kongamano hili ni kitu ambacho haiwezekani kufanyika kwa kazi ya mwanadamu. Hamna mtu anaweza kumfanya mtu mwingine wa kipekee isipokuwa Mungu amefanya kazi na huyo mtu. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa nataka tuangalie binti mwenye upekee ni binti ambaye ametambua ni mwenye dhambi, anahitaji Mwokozi. Ndio upekee unaanziaga hapo. Kabla ya hapo unaweza ukajiona sawa tu. Nimesikia mtu alikuwa na kiburi, anataka kushindana na wanaume na anaona sawa tu. Mwingine anasema nilikuwa na jeuri ya kufa mtu kutokana na bibi yangu, na mtu unaona sawa tu. Tukianza kusimulia ya kwetu, kila mtu ana la kwake. Pastor huyu anasema nimezaliwa mtaa wa Kongo, mimi mtu wa Tanga, nisingeweza kuishi na wewe kama isingekuwa Mungu. Kwa kila mtu ana ushuhuda fulani ambao ni peculiar, ni wa tofauti, ambao ukiusikia utajua kwamba huyu asingeweza kuishi na watu. Lakini kilichotofautisha ni pale ambapo kazi ya Kristo iliingia ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naona siwezi kuanzia mahali pengine. Lazima tuanzie mwanzo. Katika Warumi sura ya 3 mstari wa 23, neno la Mungu linasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Haijalishi hukuwahi kuzini toka uzaliwe, kwa sababu tunaona kama zinaa ndio baba lao. Haijalishi kama ulikuwa sijui mtoto mzuri nyumbani kwenu, lakini Biblia inaposema kwamba wote wamefanya dhambi, maana yake hiyo hiyo haina tafsiri nyingine. Maana kila anayetembea juu ya uso wa nchi amefanya dhambi. Kwa hiyo haiwezekani tukawa wa kipekee kama tusipoingia mahali ambapo tunatambua kwanza ya kwamba sisi aidha ni wenye dhambi au wenye dhambi tuliosamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upekee wa binti unaanza pale anapotambua hilo. Na katika kutambua, ukiishia katika kutambua hauwezi kuwa na upekee wa aina yoyote ile. Lakini ukishatambua unajua ya kwamba nataka kutoka hapa nilipo niende katika hatua nyingine. Ndio hatua inayofuatia katika kuelekea upekee. Lakini binti anapotambua kuwa anahitaji neema ya wokovu, lakini pia anakuwa jasiri kuipokea hiyo neema. Kwa sababu neema tunajua ipo. Tunajua kabisa Kristo alivyoshakufa msalabani, kila mtu ana uwezo wa kutoka katika dhambi, katika ile asili ya dhambi. Lakini ni lazima tuchukue hatua. Kwa binti anayesikia neno na kufunuliwa macho ya kiroho na kuiona hali yake halisi ya kwamba ana mizigo moyoni, amenasa, yuko stuck. Unasema mimi I'm stuck. Yaani hamna mtu ambaye yuko stuck kama mtu ambaye ana dhambi hafu bado hajaona njia ya kutokea. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo binti akishajua kwamba amenaswa, ana mizigo, hafu hiyo mizigo imemchosha. Kuna watu wengine mizigo haijawachosha, bado wanajiona wajanja tu. Nimecheka kwa sababu nimekumbuka mama alikuwa akitoa mfano hapa, mtu yuko kasino ile dance. Huyo mtumishi huko aliko, mwingine hajachoshwa. Ukimwambia habari za Yesu anakutukana. Lakini kuna mwingine pale anapocheza anasema Mungu ni kwa sababu natafuta hela ya kumlisha mtoto wangu, lakini ningeweza kutoka, ningeweza kuacha, ningeweza, ningeweza, ningeweza. Huyo mtu amechoshwa na kitu chake. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo huyo binti japo anajua kwamba anataka kutoka, lakini hajui atokeje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naye anatamani kupumzishwa, lakini anajua hawezi kutoka. Lakini kunatokea siku moja anasikia neno la Kristo. Haleluya, watu wa Mungu. Anasikia neno la Kristo na akishasikia anajua nimepata njia ya kutokea. Kama ilivyomkuta Theodora. Inawezekana Theodora angekuja ile siku aliyoambiwa na mama mdogo Simfo, asingekutana na kile ambacho Mungu alimdelay.
Alimchelewesha ili siku atakapofika tu akutane naye. Yaani ilibidi iwe ni proper appointment kwamba siku atakapokanyaga tu, maana amejitoa mhanga. Alikuwa hataki kuja, lakini amekuja tu. Ile kukanyaga mguu wake, Mungu asingeweza kufanya kosa. Ilikuwa ni lazima hiyo iwe ndio siku yake ya kumtoa mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa binti wa kipekee ametambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, ninahitaji msaada. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya binti wa kipekee. Sasa mara zote Yesu anatoa ofa. Yaani mikono ya Yesu mara zote iko wazi. Anataka watu wamjie, kwa sababu neno la Mungu linasema hataki hata mmoja apotee, bali wote wafikirie toba. Kwa hiyo huyu hana shida. Yeye muda wote yuko tayari kuokoa, yuko tayari kuwatoa watu katika mizigo yao, yuko tayari kuvunja minyororo ya shetani ili watu waweze kuwa huru. Lakini ni lazima ianze na hiari ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno Mungu ambalo anatamani ni kwamba watu tufikie mahali pa kusikia sauti yake, ili tuweze kujua kwamba anatupenda mno na anataka kututoa mizigo. Tusichanganye haya maneno ya kwamba hivi ndio Mungu ananitaka, Mungu ni mbaya kwa sababu amenisababishia 1 2 3. Lakini tuweze kuisikia sauti ya Mungu clearly ndani yetu ya kwamba yuko tayari kutusamehe, yuko tayari kutukumbatia, yuko tayari kutupenda kama tulivyo. Ile sauti ukiisikia inakupa nguvu ya kuliendea pumziko. Haleluya, watu wa Mungu. Katika Mathayo 11 mstari wa 28, Biblia inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa hii ni sauti ya Kristo. Na actually haya ni maneno ya Kristo ya kwamba njooni kwangu wote msumbukao. Sasa masumbufu hamna haja ya kuelezea, tumesikia kwenye shuhuda za watu. Na hayo ni machache katika masumbufu ambayo yanawakamata mabinti katika dunia ya leo. Nimejaribu kuorodhesha hapa jinsi ambavyo mateso ambayo tunatumikishwa na shetani kabla ya kuisikia hii sauti na kuifuata. Watu wana hasira, watu wana uchungu, watu wana ukorofi, watu wana ugomvi. Yule binti amesema, yani kwa kama mtu akiitwa tu mwanaume, basi huyo ndio ligi imeanza. Anataka kushindana naye mpaka kieleweke. Ukorofi, ugomvi, dhuluma, wizi, ulevi wa pombe, wa mihadarati, uongo, usengenyaji, chuki, visasi, hila. Wakati naandika neno hila, ili ni strike. Kwa mara nyingi hatuzungumzii hila. Lakini wanawake wasiokuwa na Mungu wana hila. Unafahamu ya kwamba unakuwa una rafiki yako ambaye unaamini kabisa kwa moyo wako wote kwamba huyu ni rafiki yangu, unaweza nikamueleza kila kitu, tunashirikiana, lakini ana ploti tofauti. Anakuja kukufanyia likitu ambayo hutakuja kusahau maishani mwako. All this time alikuwa ana hila moyoni. Yaani kuna kitu kinaendelea naye ambacho wewe huwezi kukijua. Sasa hizo hila huwa zinasababisha uchungu, hasira, ndio watu wanaharibikiwa zaidi na zaidi kwa ajili ya mambo ambayo yako ndani ya mioyo ya watu. Uhuni, uzinzi, utoaji wa mimba, hofu za aina zote, wasiwasi, kutokujiamini, wivu, husuda. Ni nani atapona katika mojawapo ya hilo, watu wa Mungu? Kila mmoja kuna mahali unaangukia. Hayuko mtu anaweza akamnyoshia mtu mwingine kidole. Kila mmoja kuna mahali anaangukia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya mambo yote mtu anapokuja kutambua ya kwamba actually mimi ni mateka, mimi natumikishwa na uwezo wa kutoka. Hata yule ambaye unafanya kitu kibaya kumfanyia mtu kwa kudhamiria, wewe unapofanya ni kama unamkomoa mtu, lakini ukitulia unakuja kugundua kwamba hata wewe ni mhanga. Iko roho inayokusukuma ufanye uharibifu ili na wewe mwenyewe uharibikiwe. Kwa hiyo hamna mtu ambaye yuko nje ya mikono ya shetani pasipokuwa na Kristo. Haleluya, watu wa Mungu. Hata anayeonekana yuko juu, yeye ndio ameshinda, amekanyaga wengine chini, yeye pia ni victim, yeye pia ni mhanga, ili mwisho wa siku naye aishie mahali pabaya. Kwa hiyo binti wa kipekee ametambua ya kwamba ubaya huu sio hatima yangu, na uwezo wa kutoka. Nina uwezo, amesikia neno, anajua kwamba na uwezo wa kutoka hapa mahali. Kwa hiyo anakubali amani ya Kristo katika maisha yake. Na Biblia inatuambia kwenye Yohana 14:27, Yesu anasema amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sio kama ulimwengu wapavyo. Kwa hiyo msifadhaike wala msiwe na woga. Yaani hataki kuconfuse, hataki tuchanganyikiwe kwamba tunaposema kwamba jamani basi hii ni amani, Umoja wa Mataifa unatangaza amani, makanisa yanasema amani, misikiti inasema amani. Yesu akasema don't confuse the two. Amani ninayowapa mimi sio ulimwengu unayotoa. Kwa sababu ulimwengu unayotoa ni amani ya nje. Ashikaneni mikono kama watoto wakigombana. Haya, umemsamehe mwenzako umemsamehe, ashikaneni mikono, hug hug. Watoto wanakuwa wamesameheana ukweli. Lakini watu wazima wanasema Mambo ya tu mbele za watu, siwezi kumsamehe huyu. Kwa sababu ndani ya moyo amani ile Kristo aliyoisema haijaingia. Haleluya watu wa Mungu. Lakini binti wa kipekee ametambua kwamba anachohitaji sio amani ya dunia, ni amani ya Kristo. Kwa hatua zinaanza kuanzia hapo. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo binti wa kipekee hatua ya kwanza ametambua ni mwenye dhambi, anahitaji msamaha, anahitaji amani ya Kristo, anahitaji upendo wa Kristo, anahitaji kukubaliwa na Mungu kwanza, sio wanadamu, ili apatane na Mungu maisha yaweze kuanza. Haleluya. Sasa kitu cha pili, binti mwenye upekee anatambua kwamba huyu Mungu ambaye amemuokoa ana matarajio kwake. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anapotuokoa sio mara nyingi sisi tunavyofanya. Sisi tunakwenda tunafika mahali unaeleza watu habari za Kristo. Pastor Winnie ametufundisha vizuri sana asubuhi. Tunawafundisha watu habari za Kristo, unawaeleza, unawaongoza sala ya toba, amina amina, mbarikiwe, unawaacha. Pasipo kujua hawa watu hawana pa kwenda baada ya hapo. Hiki kitu kilichowapelekea hawakielewi. Kwa hiyo ukiwaacha watarudi nyuma, watakuja kuanza moja. Na watu wengi sana wameongoza sala ya toba, lakini hakuna aliyewafundisha, hamna aliyewafuatilia, kwa hiyo wameishia pale. Lakini Mungu ametupa kila kitu tunachokihitaji kwa ajili ya kufanya hawa watu waweze kuwa watu. Lakini mara nyingi kwa sababu ya kukosa maarifa tunaachwa au tunawaacha mahali ambapo hawana msaada wa kuendelea. Alafu unasema wewe si nikuongoza sala ya toba juzi, mbona unavuta sigara? Lakini hamna mtu aliyemwambia nini kinafuata baada ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tutambue kwamba Mungu ana matarajio na maisha yetu baada ya kuwa tumempokea Yesu, kwamba hatarajii tuishie pale. Na ili kuweza kuwa wa kipekee lazima hatua fulani zichukuliwe, mtu atoke pale mwanzo alipoanzia. Jana watu wameokoka wamempokea Yesu. Leo watu wameokoka hapo wamempokea Yesu. Tukiwaacha watarudi, watakuja tena mwakani kumpokea Yesu. Lakini hakutakuwa na maisha yanayowapelekea kuwapa identity ya upekee. Kila siku watakuwa wanaanza mwanzo. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ana matarajio. Katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Ndio hivyo hata katika nyumba ya Mungu. Paulo anamwambia Timotheo kwa habari ya katika nyumba kubwa, kujaribu kumuonyesha kwamba Mungu alivyotuita ametuita kuwa wa kipekee. We are not just ordinary vessels. Sisi sio tu vyombo vya kawaida. Na nadhani wakati wanaandika hapa plastiki kwa haijagunduliwa. Angesema kuna sio vya dhahabu tu na fedha, lakini kuna vya plastiki, kuna vya mti, kuna vya udongo na vya bati. Haviwezi kuwa na heshima inayolingana. Kila mtu anajua. Ukishakuwa na umri kama wa kwangu, ukishakuwa ni mtu mzima, unajua vyombo, kuna vyombo vya wageni. Anasema bana, hata watu wa kawaida si wape tu vyombo, usibague watu. Hata ukimhubiria mwanamke kiasi gani usibague watu. Hao hao watu ambao ni wa kawaida wakija kama wageni, kuna vyombo vitatolewa. Amina watu wa Mungu, kweli au sio kweli? Kila mtu ana vyombo vyake. Kuna vitu tunavithamini na vingine tunavichukulia poa. Watu wenye magari mengi ana gari lake la mtoko na gari lake la kuendea sokoni, lingine ni la kawaida. Watu wenye majumba, kuna nyumba yake anasema this is the house. Afu hii hapa ni nyumba. Unanielewa? Kwa kila mtu ana mahali ana specify vitu. Hata nguo zetu, kuna nguo ambazo ni speciali, mtu za kuendea kwenye harusi, kuendea kwenye send off. Alafu kuna nguo ambazo tunashinda nazo nyumbani. Tunashinda na madera, mimi nyumbani nashinda sana sana na kaptula, tunashinda na kaptula na t-shirt, tunashinda tuwe comfortable. Lakini siwezi kutoka vile na kwenda kwenye harusi au nakuja kanisani. Haleluya wana wa Mungu. Kwa kuna vyombo vina heshima na vingine havina heshima. Kwa tunapoongelea binti wa kipekee, tunamwongelea binti mwenye heshima. Sasa hii heshima sio hizi heshima hizi za kawaida tulizozizoea. Kwa sababu kuna watu wana heshima kweli kweli lakini hawana Mungu. Amina watu wa Mungu. Kuna watu wana heshima za kuheshimu lakini hawana Mungu. Kuna makabila wana namna ya heshima lakini sio heshima ambayo Mungu anaizungumzia. Makabila yetu ambayo tunapigaga magoti. Ukimwona mtu amepiga goti mpaka chini. Niko na kazini wangu mmoja anajua kupiga magoti. Akipiga goti, yani goti lake kwa sababu jamaa, hili goti la ukweli. Lakini huyo anayepiga akishakupigia goti hapo ameshakutukuza. Sasa sisi tunakutana naye sasa wasichana tunakutana naye huko jikoni. Atakapokwenda kumsema yuko akimpigia magoti, ndio akajifunza, ha, kumbe magoti hata hayana maana.
Kumbe hata hayaleti upekee wala hayabadilishi kitu chochote. Mungu anataka kitu kianzie ndani ya moyo. Kama unamaanisha, maanisha kutokea ndani ya moyo. Mimi sijalelewa familia za magoti, japokuwa kabila ya mama yangu magoti, kabila ya baba yangu magoti, kabila ya mume wangu magoti. Lakini somehow sijui niliponea wapi, humo katikati katika malezi. Kwa hiyo nikajifunza kutofautisha. Tukisema Mungu akisema kwamba kuna vyombo vya heshima, hazungumzii magoti. Amina, watu wa Mungu. Watu pigie tu magoti. Ni kitu chema, kinapendeza hasa kwa mabinti wa Kiafrika. Lakini sio kinacho Mungu alichozungumza, kuna vyombo vya dhahabu na fedha. Hii dhahabu na fedha lazima iweko ndani ya moyo wa binti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu binti ambaye ameamua kuokoka sasa ana hekima na busara ya kutambua unapompokea Yesu, it's not an end in itself, sio hatima, ni mwanzo wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unapompokea Yesu ni mwanzo wa maisha pamoja na Kristo. Ile kusamehewa dhambi, kuondolewa mizigo, kutakaswa, inakupa nukuu. Kwa nini kila mara nyingi ninapofundisha vijana hasa lazima nianzie mwanzo? Kwa sababu ni rahisi sana kusahau Yesu ametutoa wapi. Kwa Yesu kuna raha, watu wa Mungu. Tukija tunasahau yote. Hasa katika safari ya kusahau ni rahisi kuhukumu wengine, rahisi kunyoshea watu vidole, rahisi kuto kumthamini Mungu, kumchukulia poa, kwa sababu huwa tunasahau alikotutoa. Ndio maana mara zote napenda kuwarudisha watu, kumbuka ulikotoka. Kumbuka ni nini kilikukamata. Kumbuka ulikuwa unaogopa mende. Kumbuka ulikuwa unakimbizwa na kitu kidogo, lakini sasa hivi una ujasiri wa kufanya mambo makubwa. Usipokumbuka huwezi kuona thamani ya Mungu. Utachukua kama ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo binti wa upekee anatambua ya kwamba baada ya kuokolewa Mungu ana matarajio na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitolee mfano wa harusi. Venita ametuambia hapa jana kwamba amepata mchumba. Kwa hiyo ina maana hivi karibuni ataolewa. Kwa hiyo ukimwangalia tu unajua tayari yupo kwenye harakati. Kariakoo ya kwake, Kinondoni ya kwake, anatafuta wigi linaloeleweka, kiatu kitakachofaa, gauni la ukweli, mameji atakuwa nani, ukumbi utakuwa wapi, shughuli zinakuwa nyingi kwa ajili ya maandalizi ya harusi. Kwa hiyo katika mchakato wa maandalizi ya harusi sasa, hebu fikiria sasa ile siku ya harusi imefika. Umeshatoka saluni, umeshapendeza, umeshaingia kanisani, harusi imefungwa, tumeenda ukumbini, tumekula, tumekunywa, tumecheza dansi, tumefurahia. Afu baada ya hapo unasema, huyu Mungu ni mwema jamani. Tumehangaika mwaka huu, hizi miezi mikadhaa tumehangaika, makanseling kama yote, ndio kwa Pastor Naomi, mara kwa Pastor Catherine, mara kwa nani. Hatimaye harusi imefika. Hatimaye tunamaliza ukumbini. Alafu akitoka pale anasema, basi sweetheart, basi Mungu akubariki. Anashika gauni lake la shela, anaingia kwenye gari ya babake na mama yake, anaondoka anarudi zake nyumbani kwa babake na mama yake. Shughuli imeisha. Mahangaiko, pilika zote zimeisha, narudi zangu nyumbani kwa babangu na mamangu, shughuli imeisha. Jamani, hizo shughuli zote ndio kwa hatima yake ndio hiyo. Ndio hiyo hatima yake. Maana yake maisha ndio yameanza. Si ndio jamani? Kwamba sisi tukishakupigia kelele vigelegele, umeshatoka kwenye gari, gari imepambwa, unako kwenda utajijua mwenyewe. Sisi tunarudi majumbani kwetu, pilau tumekula, AC tumekaa, wengine kwetu hakuna AC. AC tumepigwa, manguo ya mtoko tumeyavaa, sare tumezifanya, wengine saluni hatuendagi ndio tumeenda saluni, umetupa outing, jina la Bwana libarikiwe, utakwenda kuyafanya huko utajijua mwenyewe. Lakini kwako wewe maisha yameanza, mtumishi. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa mara nyingi tunaingia kwenye wokovu kwa mtindo wa mfano huo, kwamba Yesu amekufa msalabani, amechukua gharama kubwa, amefanya aliyoyafanya, kweli ametutua mizigo. Haleluya. Unalala hapo kanisani unagalagala sikio makamasi yanakutoka, umempokea Yesu. Baada ya pale unainuka, unaendelea na maisha yako kama kawaida, kama hakuna kilichotokea. Hakuna upekee. Amina, watu wa Mungu. Hakuna upekee. Kwa hiyo Yesu anakuwa na matarajio makubwa kwamba baada ya pale utaiona thamani ya kile alichokufanyia. Utamsikiliza kwa masikio yako yote ya rohoni. Utamtazama kwa macho yako yote ya rohoni. Kwa sababu hutaki kupoteza focus, kwa sababu huyu ndio aliyeniokota jamani. Kama ile mwanamke Msamaria ametuelezea Pastor Winnie leo asubuhi. Yaani alipoelezewa mambo yake, Akatambua kwamba huyu ndio Masihi, aliacha hata kilichompeleka kisimani, aliacha mtungi. Akarudi anapiga kelele, ni huyu jamani, ni huyu, ni huyu, njooni niwaonyeshe, njooni mumsikilize. Kwa sababu ametambua pasipo huyu nilikuwa nimenasa, sikuweza kutoka. Ni imani yangu ambayo mwanamke Msamaria aliendelea na ile focus ya kumtafuta Mungu katika maisha yake yote, ili aweze kuwa na identity ya upekee. Lakini wengi tunaokolewa wana wa Mungu. Hakuna sisi ambao tumeishi kwenye nini miongo kadhaa. Kuna tuliokoka kipindi fulani. Kwa tulikuwa watu waliokoka wakati ule. Tukauona wakati ambao tumevuka hiyo age, tumeingia kwenye 30s. Tukaona wokovu wa miaka hiyo 10 mpaka kuingia miaka 40. Tumekaa katika miaka 40, tumekaa katika wokovu, unaona miaka wokovu wa miaka 40 mpaka 50. I tell you ni versions tofauti. Ni versions tofauti kabisa. Waliokoka zamani wanajua. Ile hofu ya Mungu iliyokuwepo, genuine hofu ya Mungu, unajua haipo tena. Mungu amekuwa mshikaji. Yaani Mungu ni mshikaji tu. Unaingia, unasikiliza neno, unaimba praise, unakuja kwenye maombi ya mabinti, ukitoka hapo unaondoka na boyfriend wako, unaenda unalala kwake, unainuka, unakuja tena kanisani kesho kutwa yake, mama ametangaza maombi ya wiki moja, tunapiga maombi, tunapiga maombi siku 21, tukimaliza siku 21, baada ya hapo nakula naingia zangu club, nikitoka mradi tu mtu asinione. Otherwise Mungu mshikaji. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana hatuwezi kudanganyana. Mimi nasema wahubiri wetu wanapohubiri nasema kwamba lakini binti wa namna hiyo hayupo hapa, inawezekana yupo. Yaani inawezekana kabisa yupo. Mimi hii kupendezana pendezana pasipo kupendana ukweli, mtanisamehe. Amina watu wa Mungu. Mabinti wapo aina zote ambazo unaweza ukazitaja, kuanzia aliyeokoka akasimama, aliyeokoka mguu mmoja ndani mmoja nje, aliyeokoka miguu yote nje miwili, nywele iko ndani, kila sampuli ipo. Kwa hiyo ukiongelea binti mwenye upekee, sijui mama Roho wa Mungu alimfunuliaje hii theme. Kwa sababu there has to be an identity. There has to be a difference. Lazima kiwepo kitu kinakutofautisha na yule aliyekuwepo kabla ya kumfahamu Kristo. Lazima iwepo tofauti. Amina watu wa Mungu. Pasipo tofauti hakuna tunachokifanya. Kongamano hili tunaanza moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu baada ya kutuokoa hataki tuishie pale kwenye Mathayo 11:28, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Ameshatutua mizigo. Lakini anasema jifunzeni kwangu. Haleluya watu wa Mungu. Mstari wa 29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Highlight yangu ni kwamba jifunzeni kwangu, ya kwamba mimi ndio niliyekuokoa. Unataka kujifunza kwa nani? Mimi ndio niliyekusamehe dhambi zako, nimekukubali kama ulivyo. Kwa nini unataka kujifunza kwa wanadamu? Jifunzeni kwangu. Kama mwanadamu hajaathiriwa na mimi, hana kitu cha kukufundisha. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo unataka kutolea mfano kwamba kama Yesu alivyombadilisha Mama Lilian Ndege. Unajua kila mtu anajitolea mfano mtu ambaye una uhakika naye. Siwezi, we can't just speak. Unaweza ukakosea. Kusema, hey, mwenzangu. Sisi shuleni tulikuwa tunawapaga watoto zawadi. Best Christian character. Baada ya muda mimi nikasema hapana. Lazima tuondoe hiyo part ya Christian hiyo, tuitoe. Hawa watoto ndio wanajitahidi kumjua Mungu. Wengine wala hawana habari. Wengine wana miaka hata 20 ijayo baada ya kumaliza shule watakuwa bado hawamjui Mungu. Tukisema Christian we are joking. Tukisema mtu aliyeonyesha tabia njema. Kama ni kwa kufeki, kama ni kwa kujitahidi, lakini ameonyesha tabia njema. Afu tunawapa ni character trait ya mwaka. Kama mwaka huu Pastor Anita ameonyesha kwamba ni mbunifu, kwa anapata zawadi. Tunapowapa watoto shule nzima zawadi kila mwisho wa mwaka. Hata wale ambao ni wakorofi kuisha kazi, huwa kuna kitu kizuri ndani ya huyo mtoto. Ukikaa naye vizuri mwaka mzima utajua ana huruma, anapenda watoto, anasamehe kwa urahisi, kuna kitu anakuwa nacho. Hasa mtu mwingine mnampa zawadi, ukirudi nyumbani watoto wanakusuta, hey mama, ndio mkanipa mimi zawadi hii. Who told you? This is not me. Nimesema mimi nakujua, lakini mwalimu wako wa darasa hakujui. Mwalimu wako wa darasa ndio kakupa jina hilo, tabia yako haijui. Akasema ha. Yaani kina maana kila mtu alicheka. Humble. Mtu anajijua ana jeuri ya kufa mtu. Akamwambia this character trait humble for this year. Mtu anasema ha, hawa hawanijui. Ndio maana Mungu anatutaka tujitambue kwanza, tuyafanyie kazi yale ambayo Mungu anatuagiza kwayo.
Ili tuweze ku stand out. Yaani hata mwenyewe unajua kwamba Mungu alikonitoa hapa nilipo mimi ni wa kipekee. Siwezi kukubali hasara. Mimi sikukubali wokovu kirahisi. Nakaa familia ya walokole wa zamani, wale watu wa Mungu, Mungu ni Mungu, Yesu ni Yesu, Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu, dhambi ni dhambi. Walikuwa wana neema kubwa wale wazee ya kuchukuliana na sisi. Lakini kia nikiangalia nilikuwa sioni picha. Yaani nilikuwa sioni kama na fit kwenye hilo group lao. Kwa hiyo nijiishie tu maisha yangu. Maisha yalikuwa yana uhuru mkubwa sana. Maisha ambayo hamna mtu anakuchanganya na mtu aliyeokoka, kwa sababu unasema mara kwa mara na ijulikane ya kwamba sijaokoka. Kwa kila mtu anakutambua kwa identity kamili ya ukweli. Hiyo wakati tunawapa watoto hofu kubwa sana. Tangu kale kusema mnanaka katumishi ka Mungu. Be very careful. Tuwe tunasema kama unabii, yani kama ile pronunciation iwe ina nguvu inayomaanisha nyuma yake, kwamba nasema ili hili neno likae ndani ya mtoto huyu maisha yake yote. Lakini sio yale kishikaji tu ya kuamini kwamba kwa kusema sema hivyo atakuwa ameokoka. Wale wenye watoto wakubwa sema haleluya. Tunaelewana eh? Wokovu mtu abambikiwi aisee. Ndio maana ni lazima afanye maamuzi ya busara. Usimsemee hata siku moja. Kwa ili uweze kuwa wa kipekee lazima ujifunze kujifunza kwa Kristo. Yesu anasema jifunzeni kwangu. Yaani Yesu anakuwa anashangaa kwamba ni kama mimi nimekuokoa, si mimi basi nikufundishe? Si ukubali basi yanayokueleza, si ulikubali basi neno ninalokuambia, si ukubali maelekezo unayopewa, kwa sababu haiko namna utaendelea na hii safari pasipo kukubali kuchukua nira yangu. Hii safari ni ngumu, mtumishi wa Mungu. Theodora anasema washikaji, yani watu, kuna watu wako standby kufanya ya wapasayo ili kufanya usiende. Hao watu wamemaanisha nao wako katika ulimwengu wao, wana mbinu zao na akili yao inavuviwa na Mungu wao. Huwezi kuja kwa Mungu wetu pasipo kumpa nafasi moyoni mwako ya kumaanisha afu ukasimama, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu. Enzi zetu sisi tunaokoka hakukuwa na simu za mkononi, hakukuwa na internet, hakukuwa na TV. Kwa hiyo ni rede, mdako, kuruka kamba, sijui nini, maisha, dhambi ndizo zilizoko moyoni mwako na kuzifanyia ubunifu kidogo, lakini hazikuwa na support kama support iliyopo sasa hivi. Sasa hivi hata kama uzitaki zitakufuata chumbani kwako na support yote inakuja pamoja nazo. Wala haihitaji mtu wa pili. Simu yako tu inakutosha kuzijua dhambi zote, kujifunza A to Z na kuadvance kutokea level ya beginner mpaka advanced mpaka PhD bila msaada wa mtu. Shetani yuko very advanced kwa teknolojia. Kwa hiyo usipojipanga utapoteza muda mwingi sana. Amina, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo huyu binti makini akishaitambua hiyo hatua inayofuata, anajua kwamba Mungu ana matarajio. Yaani Yesu anasema nimeshakuokoa, mbona unaenda huko? Why are you going this direction? Mbona njia iko huku? Lakini anataka wewe uisikie sauti yake. Utakutana nayo wapi Biblia usomi? Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka tutambue ya kwamba akili za kawaida, hii inaitwa common sense, hizi akili alizotupa za kawaida, yeye ndio aliyetupa na amewapa wasiomjua Mungu pia, nao wanazo. Na anajua zina mipaka, kuna mahali zinaishia. Kwa anajua haziwezi kutusaidia kwenye wokovu. Tumefundisha hapa kwa habari ya akili ya Mungu. Hatuna haja hata ya kurudia. Bila hiyo akili ya Mungu, Mungu anajua akili ya kawaida aliyotupa tuweze kusurvive ina mipaka, haiwezi kutubeba. Watu wakuwa wajanja, leo mjanja unakuja hapa, umetoka huko ulikotoka, unakokujua mwenyewe, unakuja kwenye ibada. Ni ukweli hatujui ulikotoka, kwa sababu sisi sio Roho Mtakatifu, lakini you're not fooling us. Yaani hautudanganyi sisi, kwa sababu haya maisha ya wokovu ni very personal. Yaani Mama Ndege yuko hapa, pamoja kwamba anatufundisha, anajipambania mwenyewe na Mungu wake. Kila anayesimama hapa anajipambania na Mungu wake, naye ana maagizo yake specific, naye ana wajibu wake, naye ana muda wake na Mungu binafsi, sio kuja kusoma ili aje atuhubirie. Naye ana mambo yake ambayo hawezi kuondoka pasipo hayo, kwa sababu anawajibika binafsi mbele za Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo huu wokovu hamna mtu anayekulazimisha, moja. Hamna mtu anayekushikia fimbo, mbili. Hamna mtu ambaye yani ukiwa wewe hujaokoka yeye naye ataenda hata mjua Mungu, huyo mtu hayupo. Haleluya, watu wa Mungu.
Kwa hiyo lazima tujue kwamba hii safari, licha kwamba tunaona vichwa vingi, lakini actually hiyo njia haina watu. Kila mtu yuko peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusipojifunza kwa Kristo, hii habari ya upekee tutaisikia, thimu itakuja, thimu itapita, Roho wa Mungu atampa mama apostle nani thimu nyingine, tutaingia kwenye mambo mengine kabisa, hata sio ya upekee tena. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni lazima tufanye maamuzi binafsi. Sasa Mungu ana matarajio gani na sisi? Mungu anachotarajia kwa huyu binti mwenye upekee ni kwamba awe na mahusiano naye, period. Ndio kitu cha kwanza. Kwamba huyu awe na mahusiano na mimi. Kwa sababu asipokuwa na mahusiano na mimi, sina njia ya kumreach. Wote tunajua watu ambao hatuna mahusiano nao, hatuna msukumo wowote nao. Nikikwambia leo jirani yangu amefiwa na mdogo wake, humjui, huna mahusiano naye, huwezi kuniambia twende msibani. Kweli au sio kweli? Hauna mahusiano naye, ni jirani yangu mimi. Kwa hiyo Mungu anataka awe na mahusiano ya kweli na binti. Kwa kuwa Mungu ni roho, haya mahusiano yake sio ya kimwili. Ni mahusiano ambayo roho zetu lazima zihusike. Huwa nampata mama anapotufundisha kuhusu maombi. Anasema unapoingia kwenye kuomba, roho yako lazima ihusike. Kwa sababu anajua walokole tunakariri. Unaweza ukapita hapo unaparida na mic unasema maneno sahihi na unamtia moyo mtu mwingine kuomba, lakini moyo wako uko barabarani, uko kwenye maharage hajaiva, leo nyumbani sina chakula, sijui kesho itakuwaje bosi wangu. Lakini maneno tumeyakariri, tunasema moyo usipohusika hakuna kitu. Na Mungu hawezi kukubali kuwa na watu ambao amewaokoa ambao mioyo yao haihusiani na moyo wake. Kwa kuweza kumtambua Mungu au kumjua Mungu au kukutana na matarajio yake, lazima tuwe na mahusiano naye. Kwa kuwa pasipo hilo hatuna namna ya kwenda. Huyu aliyetutoa katika giza, katika upofu, katika kutokujua, katika mambo mabaya, mambo magumu. Mengine mtu unafikiria mara mbili kutoa ushuhuda. Lakini tunaingia katika wokovu mara tu tunazoea. Anakuwa ni mshikaji kwa sababu hatumuoni kwa macho. Mungu anasema hapana, lazima niwe na mahusiano na wewe binafsi ili niweze kukutoa hapo ulipo kuingiza katika hatua nyingine. Haya maisha ya wokovu yana hatua nyingi mbalimbali. Usisetwe kwenye hatua ya kwanza, usisetwe kwenye hatua ya pili. Bado kuna hatua zingine mbele ambazo ukifika katika hizo ndio unaweza kuona clearly what is all about. Kuna mahali unakuwa katika wokovu kama wa kusukumwa, kama wa kulazimishwa. Kusoma neno ni kama shida, kuomba ni kama mzigo. Lakini kuna mahali unafika, now you can see. Yaani unaona clearly what it's all about. Yaani sijui kama kuna maneno yanayotosha kuweza kuelezea, lakini nachoweza kusema, amua kuwa na mahusiano ya kweli na Mungu ili Mungu aanze kukufanya, aanze kukutofautisha na that which is common, kile cha kawaida, yale mambo ambayo tumeyazoea. Tuanze kuona ule upekee ndani yako kama binti. Haleluya. Na kuweza kupata hiyo mahusiano, lazima ipo interaction. Mtu ambaye una mahusiano naye, mtu ambaye unaongea naye mara kwa mara. Mara nyingi mimi huwa nawaambia watu tuna hulka tofauti sana. Kila mtu ana hulka yake. Hulka yangu mimi sizoei watu haraka. Kwa hiyo naweza kuwa natamani kumzoea, lakini nashindwa, inachukua muda mrefu sana kuzoea watu. Lakini nikishamzoea mtu akawa mtu wangu, anakuwa mtu wangu. Yaani ni ngumu kuweza kunitoa huyo mtu ajitoe mwenyewe. Lakini ni ngumu sana mimi kuweza kujitoa kwa mtu. Okoka, acha uokovu, garagara, inuka. As long as imekucount kama mtu wangu, utakuwa mtu wangu tu siku zote za maisha, as long as tumefahamiana. Kwa hiyo baada ya kuwa nimefahamiana na huyo mtu, ndio anaanza kunijua kama Pastor Naomi anaongea. Lakini kama hanijui, anajua kwamba haongeagi kabisa. Lakini naongea ila na baadhi ya watu. Kwa watu wengine inakuwa maneno sina tu, yanakuwa yamepotea, hayapo. I get to know you, we get to talk. Nawaambiaga Anita akija kwangu huwa tunaongea mpaka saa 4 za usiku. Anakuja saa 10, saa 11. Tunaongea tu, tunaongea tu mpaka mwenyewe ashtuke Kaila amelala. Ndio inabidi aondoke. Grace akija kwangu. Sasa Grace kwa sababu ni single huwa anamshawishi. Yaani huko nyumbani kwao hana, unarudi kwa nani? Jackie na Priska hawapo. Si ulale tu. We can talk and talk and talk. Yaani nikishaanza kwa timu ya wachungaji sasa nimewazoea. Kwa hiyo naweza nikakaa na wachungaji comfortable, tukaongea, tukaongea, tukaongea. Ndivyo mahusiano yanavyojengwa. Haleluya watu wa Mungu.
Pasipo hayo mazungumzo ni ngumu kuwa na mahusiano tukaita mahusiano ya kweli. Haleluya. Sasa Mungu tunakuja na mahusiano naye kama hatuna interaction naye. Lazima tukutane naye kwenye neno lake kila siku. Tukutane naye kwenye maombi, tunapofanya kazi zake. Huyu Mungu ndivyo tunaanza kumjua, tunaanza kuisikia sauti yake, tunaanza kuyafahamu mapenzi yake, tunaanza kuconnect kwamba aha, hivi ndivyo Mungu anafanya kazi. Kumbe hata hizi shida nilizozipata ilikuwa ni Mungu anasema. Unaanza kuona Mungu kwamba Mungu ni wa ajabu tu, katikati ya msiba ni wa ajabu tu, katikati ya furaha ni wa ajabu tu, kwa sababu now you've got to know him. Umemfahamu Mungu katika level ambayo hukumfahamu pale mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipomjua Mungu katika hiyo level, ni ngumu kujitofautisha na watu wengine. Watalia utalia, watagalagala chini utagalagala chini, lakini lazima ufike mahali unamjua Mungu katika level ambayo watu wengine hawamjui, kwa sababu God is personal. Mama Ndege anamjua kivyake, Pastor Winnie anamjua kivyake, Pastor Lily anamjua kivyake, kila mtu anamjua kivyake. Kama hauna namna unamjua Mungu kama Mungu wa Naomi, Mungu binafsi, hujaanza kuishi Ukristo. Uko kwenye hatua za mwanzo sana. Kwa hiyo usikubali kuishia hapo, kwa sababu hautakuja kuwa wa kipekee. Kinachokutofautisha ni uhusiano wako na Mungu, hamna kitu kingine. Sio aina ya wigi, sio aina ya nywele, sio rangi, sio shape, sio ukubwa wa biashara, sio akaunti yako ya benki, lakini upekee unatokana na uhusiano binafsi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mabinti tunaelewana? Amen. Katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 13 anasema, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Yaani huo mstari huo unanichanganya. Na kumfahamu sana mwana wa Mungu ili kuwa mtu mkamilifu. Kwa hiyo kama hatujamfahamu sana mwana wa Mungu, hatuwezi kuwa wa kipekee. Na hakuna graduation ya kumfahamu sana mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu unavyomfahamu leo, kesho ni tofauti. Bado kuna ya kumfahamu zaidi. Bado kuna hatua nyingine mbele mpaka Kristo atakaporudi. Kwa hiyo ni lazima tufikie hatua kama hii Waefeso 4:13 kwamba tunamfahamu sana mwana wa Mungu. Ukimfahamu mwana wa Mungu, kuna mambo ni magumu kukusumbua. Yaani kwamba haiwezekani yakakusumbua. Kwa sababu kila kitu kina fall in place. Yaani kama kimekuja kina makusudi, kama hakina makusudi kipo kwa muda, kama hakipo kwa muda iko permanent, Mungu atajua jinsi ya kukiaccommodate niweze kuishi nacho. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitakuwa ni kigumu sana au kikubwa sana cha kutufanya tusimame na kushangaa na kukaa chini. Kwa hiyo tutakaa sana chini kabla hatujamfahamu sana mwana wa Mungu. Lakini tutakapomfahamu sana mwana wa Mungu, inatutofautisha. Unakuwa una uwezo sasa wa kuwatia nguvu wale wanaokaa chini, kwa sababu kuna hatua Mungu amekutoa, amekufikisha katika hatua nyingine. Hauwezi chukua binti wa kipekee au binti mwenye upekee kama hatujamfahamu sana mwana wa Mungu. Na katika matarajio alionayo Mungu makubwa ni ya kwamba tumjue yeye, tuwe na mahusiano naye, tumfahamu sana, kwa sababu ana mambo mengi ya kutuambia, ya kutuongoza, ya kutusaidia ili tuweze kuwa vyombo vinavyofaa. Haleluya wana wa Mungu. Wangapi walikuwepo ibada ya kwanza? Mimi sikuwepo ibada ya pili, kwa hiyo siwezi kuisemea. Kama ulikuwepo ibada ya kwanza, Pastor Winnie kama alizungumza ushuhuda wa maisha yake. Amina watu wa Mungu. Kama umeusikiliza kwa makini, utajua kwamba huyu dada amemfahamu sana mwana wa Mungu. Hakuna graduation, lakini kwa yale aliyoweza kuyafanya mpaka pale alipofika ni kwa sababu amemfahamu Mungu. Lakini Mungu hauwezi kumfahamu kwa yani by osmosis, kwamba umekaa tu kitu kikatokea ukamfahamu Mungu. Mungu anafahamika kwa njia ya kawaida kama nilivyosema. Kama ambavyo tunafahamiana mimi na wewe, interaction, tunakuwa tuna mazungumzo. Kuna namna sikuelewi, baada ya muda nakuelewa. Kuna Grace nimpata shida sana kumuelewa. Tukaenda nikasema lakini huyu kwa sababu nampenda nitamuelewa tu. Sasa nimemuelewa. Hata nikimpigia simu mwezi mzima hapokei. Ambayo ni kawaida yake akiamua. Mwezi mzima unaweza kumpigia simu Grace, anaiona miss call na hajibu. Lakini tukikutana tunaongea tena mpaka saa 5 za usiku. Yaani kama vile hakuna kilichotokea.
Umemfahamu sana mtu wako. Na tukiwa na tabia ya kufahamiana sana na watu wetu, huwa hakunaga migogoro ambayo itatuliki. Kwa sababu you know each other. Umemfahamu sana. Na Mungu anataka tumfahamu sana. Ili sio unapata msiba unasema, Mungu mbona umeniacha? Ulikuwa hujamfahamu. Ukimfahamu unajua kwamba hawezi kukuacha. Aliposema I will never leave you nor forsake you, na anamaanisha kwa sababu namfahamu, najua anamaanisha. Kwa hili lililotokea halina uhusiano na karakta ya Mungu. Mungu ni Mungu, hili ni hili. Tutadili nalo kama lilivyokuja. Haleluya wana wa Mungu. Kwa sababu gani? Tunamfahamu mwana wa Mungu. Ndio inayotengeneza tofauti kati ya binti huyu na binti mwingine. Wote wameokoka, wote wanakwenda mbinguni, lakini kuna mmoja anakwenda mbinguni ameacha athari, na kuna mtu mwingine alikuwepo kama hayupo, hamna name notice, kwa sababu hagusi maisha ya mtu yoyote. Lakini Mungu anachotaka tuwe ni watu wenye upekee. Huongei, lakini watu kuna namna fulani you rub people the right way. Yaani kaa karibu na wewe anaathiriwa positively kwa sababu ya upekee ulionao ndani yako. Mama Lia Ndege kwa hulka hazungumzi, sio msemaji, sio msemaji kabisa. Lakini nani anayemjua ambaye hajaathiriwa na huyu mama kwa kudumu? Yaani kwa kudumu, yani amekuathiri, na kama ni kovu basi unalo usoni, halitoki kwa sababu umekutana naye. Sio kwa sababu ana maneno, ila kwa sababu amemfahamu sana mwana wa Mungu. Anajua how to do things the way they should be done. Anajua aguse button gani aache. Anaweza kuambia tu hiyo nenda katoe sadaka, hiyo ingia darasa, hiyo nenda rehab, hiyo huyo mpelekeni hospitali, huyo mpelekeni wapi. Neno lake linazaa matunda kwa sababu amemfahamu sana mwana wa Mungu. Sio mara zote anaombea, sio mara zote anafundisha neno. Mara nyingi anakupa tu agizo. Kwa mimi niko makini kusikiliza agizo la mama. Tulipopata msiba wa Robert, mama alikuja nyumbani kwetu later kuja kututia moyo. Sasa akija, mimi huwa akili yangu iko standby kusikiliza tu maneno, sababu anaongea pole pole. Kwa mtu aliyezoea, mimi mtoka kwenye ukoo watu wanaongea kwa sauti kubwa. Hawaongei pole pole, wanaongea kwa sauti kubwa. Yaani ukikuta tunatia story kama tunagombana. Watu wana sauti kali. Sasa mama anavyoongea, kama umezoea sauti kubwa, unaweza maneno mengine ukapotezea kama vile hayajazungumzwa. Kwa mimi anapokuja huwa nimeshamuomba Mungu kwamba kila atakachokisema nitakisikiliza. Sio anachokisema tu, akisema basi mtumishi tuombe. Haombi zile tunazoombaga. Anaomba tu maneno tu ya kawaida tu. Utafikiri padri wa Katoliki, utafikiria mchungaji. Yaani anaongea pole pole, lakini pay attention to the words. Sikiliza maneno. Yale maneno ya dakika moja ni mwendo wako wa miaka 7 kutoka pale ulipokwenda mbele. Amina watu wa Mungu. Nakumbuka alikuja akaomba na sisi, akaomba na mimi, akaomba na Ruth binti yangu. Akasema Mungu, huyu binti hatasumbuka na ada, hatasumbuka na shule. Mtoto wangu naye ana namna yake, ni jamaa fulani hivi, lakini huwa ana hekima ya maneno. Yaani yuko very careful na maneno. Sasa yale maneno aliyoombewa aliyakamata. Mwendo wake haujawa rahisi, lakini anakumbuka maneno ya mama aliyotamka. Anasema mama, don't worry, hii school fees italipwa. Mama Apostle aliomba. Kwa sababu aliomba italipwa. Yaani akishasema mama don't worry italipwa, unaelewa milioni 20 inaingia kwenye akaunti yako next day. Kwa sababu yani ameshikilia naye imani lile neno. Haya ndio mambo yanamtofautisha mtu. Akikwambia njoo mama Lia, unasema mama nakuja. Nitaacha kazi, naweza hata nisimwage mtu kazini. Yaani kwa sababu akisema neno, hilo neno linakuvusha upekee. Mimi nimesema jamani, niacheni tu nimtolee mama mfano kwa sababu ndio ambaye na uhakika naye. Amina watu wa Mungu. Sitaki kurisk. Yale mambo unampa mtu akamwambia come on. Yaani mimi mbona siko hivyo? Mimi nasema na uhakika nayo. Sitaki tena kurisk. Kwa hiyo ili uweze kuwa na upekee lazima ufike hapo mahali ambapo umemfahamu mwana wa Mungu. Haleluya. Lakini matarajio mengine ambayo Mungu anayo kwa binti mwenye upekee ni kwamba huyu binti hatamjua tu Mungu, lakini akishamjua Mungu atamheshimu. Huwezi kumtreat Mungu kama Chombo cha mti au chombo cha plastiki au chombo, a common thing. Kwa sababu Mungu sio common, ni Mungu. Tunaposema kwamba Mungu hatuwezi kumfananisha na chochote, ni kwa sababu yeye ni Mungu. Hatuwezi kumfananisha na baba, hatuwezi kumfananisha na mchungaji, huwezi kumfananisha na kitu chochote kile, kwa sababu yeye ni Mungu. Mungu ana heshima yake. Watu wa Mungu, Mungu ana heshima yake. Hatumjui tu, lakini tukishamjua inatufanya tuweze kumheshimu huyu Mungu. Na ndicho Mungu anataka mabinti waweze kukijua, kwamba ukijua Mungu alikokutoa, ukajifunza Mungu, muheshimu Mungu. Usimchukulie Mungu kama mzazi wako alivyokuwa, kwa sababu yeye ni Mungu. Kadri binti anavyoendelea kumjua Mungu, anatambua ya kwamba anapaswa kumheshimu huyo Mungu. Ndipo huyo binti mwenye upekee anaanza kumpa Mungu heshima anayostahili. Binti anatambua kwamba vile alivyo, mafanikio alionayo, kibali alichonacho ni kwa sababu ya huyu Mungu. Yaani ukikumbuka tu hilo, kila kitu ambacho Mungu anakuambia ukifanya utakifanya. Lakini mara nyingi kwa nini tunasita? Kwa nini ni struggle kupatikana? Kwa nini hatuonekani kwenye vipindi vya mabinti? Kwa nini hatuonekani kumtumikia Mungu? Ni kwa sababu hatujafikia mahali pa kumjua huyu Mungu to the point ya kuweza kumheshimu. Kwa hiyo nitatokea nikiwa na shida. Pastor Winnie kasema, tunapokuja kanisani kila mtu popote pale alipo kuna kilichompeleka kwenye ibada. Mwingine amekuja apate magari, mwingine amekuja ili aweze kupata mume, mwingine amekuja kwa sababu mimi na matatizo nimeshajichokea bwana, wacha tu tuimbe imbe hapa ila niliwaza. Mwingine amekuja kwa sababu tangu juma ngapi anasubiri ibada ili aweze kumwabudu Mungu. Mwingine amekuja anasema Bwana, kile utakachokisema leo ni cha kwangu. Kwa hiyo tumekuja na maandalio tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna mtu mwingine kweli ameokolewa, kweli anajitahidi kujifunza Mungu, lakini anamchukulia Mungu kama kawaida tu. Nitakuja muda naotaka, nitafanya ninayoyataka kwa muda ninaoutaka, na hamtaniambia chochote. Na Mungu ni naye na mbinguni nakwenda, sikuna neema. Kwa hiyo anajiishia anavyoishi. Kwa maisha yake yanakuwa hayana athari, hayana matunda, hayana matokeo, hayamtofautishi. Kwa ili kuweza kuwa tofauti, kuwa na upekee, ni lazima tumheshimu Mungu katika maisha yetu. Sasa kumheshimu Mungu ni rahisi kusema. Hapa nikisema wangapi hawamheshimu Mungu, siona hata mkono mmoja. Kwa hata Mungu hawezi kutuuliza hilo swali. Lakini Mungu anataka tumheshimu kwa namna alivyoielezea heshima yake yeye mwenyewe. Kwamba hatuwezi kumheshimu on our terms. Lazima tumheshimu Mungu kwa terms zake yeye, sio terms zetu. Mara nyingi mimi naongea na watoto wangu, watoto wangu hawapendi yani ibada za makanisani hizi, kuja Jumapili kanisani, kuja Alhamisi kanisani, mama, too many services. Yeye tunamwabudu Mungu. Yaani mimi hapa nilipo mama, kila siku nasikiza mahubiri. Kaambia lakini hapana, watoto wangu, Mungu ana agizo. Anasema msiache kukusanyika. Sasa wewe huwezi kuniambia kwamba unamsikiza Mungu kwenye TV, unamsikiza sijui Mungu kwenye nini. Hapo unataka kumwabudu Mungu kwa terms zako. Kama Mungu nitakuabudu my way. Huyo sio Mungu. Mungu anataka tumwabudu kwa terms zake yeye. Kwa sababu ni katika terms zake ndio kuna matokeo, sio kwenye terms zetu. Kwa nikisema tumheshimu Mungu, hatuwezi kumheshimu Mungu kwa terms zetu. Lazima ni kwa terms zake. Wale ambao tumeajiriwa tunajua. Huwezi kwenda kwa mwajiri wako unasema kwamba Jumatatu sitakuja kazini. We nani? Nakulipa mshahara ati. Una mkataba. Angalia mkataba wako unasema nini? There are terms. Kwa mtu anatamani kuja kwenye semina hawezi kuja kwa sababu ya terms zake na mwajiri wake. Terms zake hazimpi huo muda, hazimruhusu. Lazima Mungu aingilie kati. Hasa kama terms za mwajiri wangu, kama ni NBC, kama sijui ni CRDB, kama sijui ni Cornerstone Foundation, na terms naye, kama terms zake nazikeep ili nisiwe na ugomvi na mwajiri wangu, si zaidi sana Mungu. Hatuwezi kumwabudu Mungu kwa terms zetu. Tunakuwa hatuna adabu, to say the least. Kwa hiyo Mungu anataka tumheshimu kwa terms zake yeye. Sio kwa sababu tu yeye ni Mungu yuko huko mbinguni, ila kwa sababu ni katika hizo terms ndipo sisi tutapata furaha. Ndio sisi tunapata amani. Ndio tunatambulika, tunapata pumziko, tunapata kibali. Ni katika terms za Mungu, sio terms zetu. Terms zetu watu wa Mungu zina asili ya dhambi kwa sababu ndio asili yetu. Haziwezi kuwa na mambo ya kimungu. Kwa hiyo lazima kama mabinti wenye upekee tumheshimu huyu Mungu kwa terms zake, sio kwa terms zetu. Sasa kwenye terms chache tu katika kumheshimu huyu Mungu.
Kwanza tukumbushane katika waraka wa kwanza wa Petro 1:18 anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Mkumbuke sasa. Sio mnaokoka afu mnasahau mlikombolewaje. Kumbukeni, mmekombolewa si kwa vitu viharibikavyo kama dhahabu au fedha. Kwa maneno mengine, tumewekeza sana mioyo yetu kwenye fedha, lakini kwa Mungu ni vitu viharibikavyo. Tumewekeza sana kwenye dhahabu, kwa Mungu ni vitu viharibikavyo. Kwa anatukumbusha msije mkafananisha ukombozi wenu nyie na hizo dhahabu na fedha mnazokimbizana nazo mchana na usiku. Mmeokolewa kwa damu ya thamani. Haleluya. Kwa mwana kondoo, damu ya thamani ya mwana kondoo asiye na ila. Tusipokumbuka thamani ya hiyo damu iliyotuokoa, tukaifananisha na kitu chochote, hatuwezi kumheshimu Mungu. Kinachofanya tunyenyekee na kurudi chini ni kwamba jamani, mimi nilikuwa jeuri, mimi nilikuwa na kiburi, mimi nilikuwa mzinzi, mimi nilikuwa sieleweki na kwenda au narudi. Jamani, huyu Mungu aliyenifanya mtu inakufanya ushuke chini. Umheshimu Mungu kwa sababu ya ile damu ya thamani ambayo imetukomboa. Hasa huyu binti wa kipekee anayeheshimu ile damu ya thamani iliyomkomboa, anamheshimu Mungu kwa ibada binafsi ya moyoni mwake. Kwa maneno mengine, ndani ya moyo wake ana ibada masaa 24. Hamna anachokifanya, anachokigusa, anachokinena ambacho hakihusishi na Mungu. Na ndio inayomweka salama. Kwa sababu kila anachokifanya, akifanya kazi, akienda kwenye biashara, Mungu yuko alive kwenye moyo wake. Mungu anasema muda wote. Mungu ndio caution yake. Mungu ndio sikio lake. Mungu ndio sauti yake. Kwa kuna vitu ambavyo hawezi kugusa, hawezi kufanya, hawezi kujichanganya, kwa sababu ibada ndani ya moyo wake haikomi. Yohana 4:24, kwamba wale wamwabuduo Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Yaani popote ulipo ibada ipo. CRDB anasema ulipo tupo. Lakini Yesu anasema, yani nilipo mimi Mungu, ndio hapo unapotakiwa uwepo all the time. Kwa ukimwona binti mwenye upekee, umemuona Mungu. Alipo Mungu yupo, kwa sababu ibada ni consistent ndani ya maisha yake. Anampa Mungu heshima kwa ibada binafsi ya moyoni mwake. Lakini pia anamheshimu Mungu kwa ibada aliyoagiza Mungu, Waebrania 10:25, msiache kukusanyika. Ina maana hapotei tu kanisani, amepotea tu. Anasema jana nilichoka sana. Wiki nimeona tu ni chill. Nimeona tu ni chill. Nimeenda sana kanisani mwaka mzima, nimeona tu nipumzike. Lakini hiyo siku iliyo chill ndio siku ambayo Mungu alikuwa na appointment na wewe kanisani. Kwa hiyo Mungu ana maagizo yake, apewe heshima kwa yale aliyoyaagiza. Haleluya. Lakini binti wa kipekee anamheshimu Mungu kwa mapato yake. Anatoa zaka, anatoa sadaka. Watu wa Mungu, kila mtu ana kitu cha kumtolea Mungu. Haiwezekani wewe tu hauna, hauna, hauna. Na kama hauna cha kumtolea, Mungu anajua. Lakini kila unapokipata cha kumtolea Mungu, kumbuka kumtolea Mungu sadaka. Kumbuka kumtolea Mungu matoleo. Kumbuka kumtolea Mungu zaidi ya kile ambacho ulikipanga katika bajeti yako. Kuna vitu vingine they just pop up. Kinajitokeza tu kwamba tukio limetokea, inabidi tufanye kitu fulani. Usione uvivu kutoa fedha ulionayo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hiyo ni hatua nyingine kubwa sana ya kumheshimu Mungu. Kwa sababu kama una uwezo wa kubania hela bila sababu, hujafikia bado kiwango cha kumheshimu Mungu katika terms zake. Unampenda, yes, unamheshimu, yes, bado in your terms. Ni katika terms za Mungu. Kuna mahali panafika fedha haina thamani yoyote, kwa sababu ilivyokuja hujui, ni Mungu ameileta. Na hiyo hela, watu wa Mungu, Mungu ameileta kwa makusudi. Usile hela yote, utakula mbegu. Nakumbuka mume wangu alikuwa ananiambia kila siku kwamba Mungu anapotupa pesa, Naomi, ametupa mkate, ametupa na mbegu. Ametupa mkate, tukikosea tukala mbegu, huu mkate hatutauona. Kwa hiyo lazima tumtolee Mungu. Kwa hiyo tumejifunza kutoa, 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 pasipo kufikiria, pasipo kuwaza, pasipo kuumia kwamba kitu changu kimeondoka, pasipo kujali kimeenda kufanya nini huko kiliko kwenda. Kwa sababu unajua ndivyo kilivyokuja. The way it came, the way it will go. Hatutamheshimu katika sadaka na matoleo tu. Mama anatufundisha matendo mema. Tutamheshimu Mungu kwa kuyagusa maisha ya watu wengine. Yako maisha mengi yanahitajika kuguswa, mengi sana, katika namna nyingi tofauti tofauti. Mwingine ni mavazi tu, mwingine ni chakula tu, mwingine ni mahali pa kulala tu, mwingine ni school fees tu, mwingine, yani kuna namna mbalimbali tunaweza tukagusa maisha ya watu wengine pasipo kufikiria, pasipo kuona ugumu wa kumtoa mtu mahali pamoja kwenda hatua nyingine. Na unapotoa, kuna namna watu wanasema kwamba utoe mpaka ikuume.
Mimi saa zingine nasema kuna njia mbili. Kuna kutoa mpaka ikuume na kutoa kiasi kwamba yani kuna namna ambayo haikuumi. Yani you give so much kiasi kwamba kutoa haikuumi tena. Yani mshahara wako shilingi 500,000, lakini ukipata milioni ukaitoa ile milioni haikuumi. Unanielewa ninachokisema? Kwa hiyo unaweza ukampa mtu, unaweza ukampa Mungu, haikuumi. Umeamua kumheshimu Mungu. Sasa hizo nazo ni levels. Hatuwezi kusema kwamba mimi ni binti wa kipekee kwa maneno. Ndio maana mimi niko very careful na maneno. Maneno mengi tunayokiri tunakiri tu, hatumaanishi chochote. Kwa sababu hata hatua ya kwanza ikiwekwa hapa hatuko tayari kuichukua. Basi tutoe basi kwa ajili ya radio, basi tutoe kwa ajili ya kitu fulani. Jamani, matoleo nayo mengi. Utakuwaje binti wa kipekee sasa? Amina, watu wa Mungu. Mimi kuna mtu ameniambia kwamba nataka Mama Ndegi, namsikiliza sana kwenye radio. Yaani ananisaidia sana. Sasa bila hiyo radio angemsikia wapi? Hapa Living Water huyo mtu haji. Amina, watu wa Mungu. Kwa kuna namna nyingi sana za kuweza kumgusa Mungu. Wengine wamewekeza kutoka kwenye radio, wengine wamewekeza kuhakikisha mama yuko kama alivyo. Wengine kuna mambo mengi ya kufanya katika nyumba ya Mungu. Wewe kama binti unafanya nini? Sasa huna cha kufanya, njoo basi mtumikie Mungu hekaluni. Hata usafi basi fanya. Fanya hata mapambo. Fanya kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wako. Hakuna kitu kama sina kitu cha kufanya katika Mungu. Kila mtu ana kitu cha kufanya. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo upekee haujitokezi tu. Watu wengine tumekutana tukiwa watu wazima hivi hivi, lakini huko tulikotoka tumeanzia mbali jamani. Tumeanza kufanya mambo ya kawaida sana. Mambo ambayo yanaonekana ni mambo manyonge sana. Mambo ambayo ni watu wengi wasingependa kuyafanya. Lakini tumeyafanya hayo mambo kwa uaminifu, pasipo kuhesabu. Unakuta Mungu anakutoa hatua moja kupeleka hatua nyingine na nyingine na nyingine. Amina, watu wa Mungu. Mimi sioni kama kuna kazi yani kama kazi ya kusafisha choo ni kazi ngumu. Huwa sioni kama ni kazi ngumu. Kwa hiyo huwa sielewi kwa nini choo cha kanisa kiwe kichafu. Amina, watu wa Mungu. Hata hivi kongamano linavyoendelea, mtu anaweza akaenda chooni akakuta pachafu. Sasa haiwezekani kama kanisa lina wanawake, kama kanisa lina mabinti. Dedicate your time. Unakuja tu usiku watu hawakuoni. Unasafisha choo, unaingia kwenye daladala, bajaji, unaishia zako. Unakuja unafuta mavumbi, unaishia kwenye hamna anayekuona, hamna anayekujua, lakini Mungu, sina fedha. Kweli sijafikia hiyo stage. Sina chochote, lakini Mungu ninazo nguvu. Nina uwezo wa kukutumikia, na uwezo wa kukuheshimu kwa nguvu zangu. Amina, watu wa Mungu. Binti mwenye upekee. Lakini pia anamheshimu Mungu kwa kuheshimu watu. Usipoheshimu watu, yani tunaambiwa haya mambo tena na tena, huwezi kujua baraka yako anayo nani. Haleluya, watu wa Mungu. Nikianza kuzungumzia habari za kuheshimu watu, naweza hata nisifikie mwisho. Watu ni wa kuheshimiwaga tu. Mimi nimefundishwa na mama yangu maisha yetu yote kwamba watu ni wa kuheshimiwa, watu ni wa kuheshimiwa. Na hatufundishwi kwa maneno, tunafundishwa kwa matendo. Mgeni anakuja, ametoka kijijini, utalala chini, alale kwenye kitanda chako. Nuna ununavyo, kasirika unavyokasirika, lakini utalala chini sababu mgeni amekuja. Mgeni hakutoa taarifa, mgeni hakupiga simu, mgeni hana appointment, amekuja. Lakini madamu kaja, inabidi apewe heshima yake. Mama, achia kitanda, mgeni amekuja. Ukiwa watu tunachukia sana wageni wanaojitokeza ghafla, kwa sababu adjustment inakuwa ni kubwa. Lakini watu siku hizi kila mtu anataka haki yake, kila mtu anataka haki yake, kila mtu anataka kumaintain mambo yake. Kwa sababu ndio maana baraka zinakuwa chache, kwa sababu hatuko tayari kusacrifice for others, kulipa gharama kwa ajili ya watu wengine. Kwa mtu ukimshikilia unakomaa naye, anakuwa mtu wako. Mimi hapa kanisani na mtu wangu, anajulikana ni mtu wangu, njia yake yangu. Akiwa na njia mpaka wewe njoo tu nyumbani. Akiumwa akizidiwa, hamia kwetu. Anakuja anakaa mwezi, mnamsopu, unampa chakula nini na nini hivyo. Anainuka anapata nguvu, anambia ingia mtaani kaendelee na maisha. Akichoka tena anamwambia rudi. Anarudi, mnaanza naye tena. Mimi kwa mtu nilikuwa nakaa naye juzi juzi tu hapa. Robert hata hajafariki. Wewe bwana utakufa kwa sababu ya uvivu wa kupika, utakufa. Wewe unatakiwa kula. Yaani wewe unahitaji dawa za hospitali, unatakiwa kula chakula. Hujaoa, pika chakula ule. Lakini hapiki. Kila siku tu anadhoofika, mtumishi, juzi si nikaanguka. Kaambia ulianguka njaa. Sasa hamia kwangu basi. Nakwambia nakaa na wewe mwezi mmoja. Usije ukahamia moja kwa moja. Unakaa mwezi huu mmoja. Nilikuwa naamka saa 12 mwenyewe. Mimi sina msichana wa kazi anayelala nyumbani kwangu. Naamka saa 12, nampikia uji, namgongea, amka kunywa uji. Mimi nyumbani kwangu hamna mambo ya uji, hamna mtoto. Kwa hiyo unanunua unga maalumu.
Nyumbani kwangu hakuna uji wala watu hawalagi ugali, hawapendi ugali. Kwa hiyo unga ni adimu kuupata. Nikikosa unga naenda kwa mama, mama nipe unga na mgeni. Na mgongea saa 12 asubuhi anakunywa uji. Namwambia sasa amka, anza kujiandaa kwenda kazini. Nampakia uji, namchemshia mayai, namwekea chakula, naambia saa 4 kula hivi kwa sababu wewe utatufia, waseme walokole wapumbavu. Kwa sababu wewe una Mungu lakini mvivu kula. Kwa hiyo tumekaa na yule mtu wetu, tumemtaja tu mtu wetu mpaka akapata afya, mpaka akapata nguvu. Na sasa ukiondoka hapo ukianza tena kushinda na njaa njaa zako hizo, tunakurudisha tena hapa. Mtu wangu Mungu kanipa, yani sio mzigo wa mtu. Akiwa na njaa linanihusu, akiwa hana pa kulala inanihusu. Kwa hiyo tukamtafutia mahali akae, alale, aishi. Akae tu hapo. Hana hela ya kodi, sasa tafanyaje? Tafutie mahali akae hapo awe anaishi. Hana hata nguvu hizo za kusema atanisaidia ujenzi, atasaidia, hizo nguvu hana. Lakini kwangu mimi sio mzigo kwa sababu ni mtu wangu Mungu kanipa. Amina, mtu wa Mungu. Kwa hiyo sio kwamba na faida yoyote nayo gain kutoka kwake, lakini tu ni mtu Mungu kanipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika maisha kuna kila mtu ana sehemu ya kufanya kwenye kitu fulani. Muombe Mungu atakuonyesha. Haiwezekani wewe unaishi bila kuheshimu watu. Watu wote wana thamani, watu wote wana faida. Haleluya, watu wa Mungu. Na juzi hapo nilikuwa nawaza kwamba sasa mtumishi unakaa hapo unapokaa ni kwangu. Ili uwe na akili inabidi nikutoe. Kwa hiyo nakwambia hivi, usio kama unazunguka zunguka hapa nadhani utakaa milele, tunatanianaga sana. Hapa nakupa mwaka huu mmoja. Kiwanja tumekupa. Yaani tumekupa kiwanja. Kwa hiyo sasa toka hapo kwangu, anza kutafuta mawe mawili, matofali matatu mawili. Tunataka tuone juhudi ya kujenga. Yaani kabla tujaondoka, tukuone na wewe basi una mahali pako pa kudumu. Ili nikutoe kwangu, ni lazima nikutengenezee mazingira ya wewe kutoka kwangu. Amina, watu wa Mungu. Hicho kiwanja ningeuza, watu wa Mungu, hata milioni 8 nisingekosa. Lakini pana mtu wa Mungu, huyu mtu wa Mungu ataishi wapi watu wa Mungu wasipomfadhili? Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali sina hela mfukoni, lakini mama Oga anasema niishi ili watu wengine waweze kuishi. Haleluya. Binti wa upekee lazima kuwa kuna mtu anaishi ili unaishi ili huyo mtu mwingine aweze kuishi. Pengine huna fedha ya kumpa, huna nyumba ya kumpa, lakini una maneno ya kumtia moyo asubuhi na jioni katika yale anayoyapitia. Akasema jamani, isingekuwa huyu dada mimi ningeshakufaga. Maneno yake yamenifanya niishi. Binti anayemheshimu Mungu, binti mwenye upekee. Lakini pointi yangu ya tatu na ya mwisho ni kwamba binti mwenye upekee anatambua kwamba utakatifu ni wito wake. Amina. Yaani haexist, anaishi. Kuna tofauti ya kwamba upo tu una survive na uko pale unaishi. Waraka wa kwanza wa Petro 1:15, neno la Mungu linasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kuwa mtakatifu ni kutengwa kwa ajili ya Bwana. You are not common. Sio chombo cha mti, sio chombo cha plastiki. Ni chombo cha thamani, cha dhahabu, set apart for the master. Kimewekwa pembeni kwa ajili ya Bwana, ili Bwana aweze kufurahishwa kwacho na Bwana aweze kufaidika kwacho, kwa sababu ni chombo maalumu kwa ajili yake. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa mtu, ndio maana nilianzia mbali kwenye habari ya wokovu. Tunaposhindwa kuyaishi maisha ya utakatifu, tunakosa shukurani kwa kule Mungu alikotutoa. Mtu anayekumbuka alikotolewa, yeye mwenyewe ni sadaka, yeye mwenyewe ni dhabihu kwa ajili ya Bwana, kwa sababu anajua ya kwamba pasipo huyu Bwana nisingekuwa hapa nilipo. Nifanye nini, nimpe nini zaidi ya kumpa maisha yangu mimi yawe yametengwa kwa ajili yake? Akisema niende, akiniita niitike, akinitafuta nipatikane, kwa sababu huyu ndiye aliyekufa kwa ajili ya maisha yangu. Kwa hiyo maisha ya utakatifu sio kitu ambacho una induce ndani ya mtu, yani unamsokomezea, lakini kitu ambacho ni response ya mtu kutokana na kile ambacho Bwana amemfanyia. Ndio maana ni ngumu kumwambia mtu, jamani, jamani, watu wa Mungu, acheni uzinzi, acheni basi masengenyo, acheni basi kile. Lazima iwe ni kitu ambacho kinatokana na moyo unao appreciate. A heart that is a sacrifice in itself. Sio kwamba ni moyo ambao umetolewa sadaka, lakini ule moyo wenyewe ni sadaka. Haleluya, watu wa Mungu. Kwamba ni mtu akiona maisha yake anasema what else, nimpe nini Mungu? Kwa kumaanisha nimpe nini Mungu? Lakini mtu akiona kwamba anapata katika uokovu, Mungu naye anafaidika, ndio unakuwa unasema kwamba What? Naweza nikaingia nikatoka nikaenda club, nikaingia nikatoka nikawa na washikaji, nikaingia nikalala na huyu, nikalala na haya maisha bwana, sio kwamba unakuwa mlokole kivile. Hajatambua the sacrifice of Christ. Hajaiona thamani ya wokovu aliyopewa na Kristo. Ukiona thamani, hamna mtu atakaye kuambia. Hamna atakaye, yaani ukikaa tu unalia tu kwamba hivi imekuwaje? Yaani mimi Naomi, yaani mimi ndio niko hapa, mimi huyu. And it sets you chini na kurudisha mahali pa sadaka. Amina watu wa Mungu. Na hayo ndio maisha Pastor William ametufundisha, yana faida, yana mavuno, yana matokeo. Nilikuwa namsikiza Dr. Biera kwenye Facebook. Alikuwa anafundisha kwa Pastor Salome Ulimwengu nadhani this week. Kwa nikafungua siku moja jioni Facebook nikakuta anafundisha, nikaanza kumsikiliza. Yaani nikasema, yaani utafikiria anajua theme tunayoendelea nayo kanisani ya mwanamke wa upekee. Alikuwa anafundisha viongozi, lakini alikuwa anaelezea ya kwamba kila mtendakazi katika kazi ya Mungu, pasipo kujali ni kazi gani, kazi yake ina ujira. Tuache kukimbizana kutafuta ujira huku na huko. Tunaacha kumtumikia Mungu au tunakwenda pale, unafika mahali kwenda kumtumikia Mungu, lakini tayari umeshajiwekea kwamba nikitoka hapa inabidi nipewe dola 2000, nipewe dola 500, hawezi kunipa chini ya hapa kwa sababu ya kiwango changu. Lakini Mungu anataka kulipa yeye mwenyewe. Kuna mahali unakwenda hakuna ujira. Hamna hela ya mafuta, hamna hela ya nauli, hamna hela ya chochote. Sasa kama kuna ujira uko unataka kujilipa mwenyewe, ukikosa hiyo part unakuwa disappointed. Lakini kama umekwenda kumtumikia Mungu tu, kuna mahali Paulo anasema sisi ni watumwa tusiokuwa na faida. Yaani shughuli yetu ndio hii ya kumtumikia Mungu. Mungu anakulipa mwenyewe kwa majira yake. Lakini mara nyingi tunafukuzana sana na hizi ujira kiasi kwamba tunapoteza direction. Ukiwa ni binti mwenye upekee, tumikia Mungu, usitafute ujira. Ujira upo. Pastor Winnie ametuambia ujira upo. Muamini Mungu, muamini manabii wake, muamini watumishi wake. Ujira upo automatically. Hauwezi kusumbuka. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo uwe ni binti ambaye utakatifu wako hautokani na maneno tunayoyasema sisi. Hautokani na yale ambayo mtumishi wa Mungu anakuambia, lakini upo tayari kulipa gharama. Usijichanganye. Biblia inasema tokeni kati yao mkatengwe nao, msishike tena kilicho kichafu. Haleluya. Tokeni kati yao. Ina maana Mungu haji kukubeba kukutoa. Anataka kwa akili yako utambue kwamba nipo mahali pasipo sahihi, alafu utoke kati yao ili uweze kuwa set apart for Christ. Uweze kutengwa, uweze kuwa mtakatifu kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Kwa sababu Mungu anajua uovu tunaujua kwa sababu tumeufanya. Uchafu tunaujua kwa sababu tumeushiriki. Kwa hiyo hatuhitaji kuelezwa hizo habari, tunazijua. Lakini tulitokaje? Hiyo ndio thamani yetu inapoanzia. Tulitokaje? Vile tulivyotoka, inafaa tuheshimu jinsi tulivyotoka. Tutambue kwamba tuna uwezo wa kuwa watakatifu kwa sababu neno la Mungu limetuambia ya kwamba tuna uwezo wa kuwa watakatifu. Kristo ndio aliyetutoa tulikotoka, aliyetutakasa, akaondoa minyororo ya uharibifu, anatutaka sasa tuwe watakatifu. Kwa hiyo lazima tuamue kwamba mimi nitakuwa mtakatifu sio kwa kujitahidi, bali kwa kuishi utakatifu. Sihitaji kupigiwa filimbi, sihitaji kuambiwa po, sihitaji kuambiwa kwamba usishike, usiguse, usiende, usi. Sihitaji sheria, kwa sababu sheria ya Bwana imeandikwa moyoni mwangu kwa ile thamani Kristo aliyonipa kwa kifo cha msalabani. Kwa hiyo mimi nakwenda naturally katika hii njia, sihitaji kuambiwa 1 2 3. Na nikaja kugundua kwamba maisha yote ya mtu anayeamini yana thamani yake. Hamna mtu ambaye anatakiwa kwamba kwa sababu nimeolewa basi ndio nimeolewa, basi mimi ndio sina kitu cha kujiangalia. Kila mtu lazima aishi maisha ya utakatifu. Haleluya. Na maisha ya utakatifu tunayatambua sisi wenyewe kama mtu binafsi, lakini pia ni maisha ambayo yanakupa mipaka. Haleluya. Kuna mahali wengine waliookoka wanaweza wakaenda, lakini kuna mtu mwingine huwezi kwenda kwa sababu ndani yako wewe umejiwekea mipaka ya kwamba hapo sitakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa mfano wa mtumishi wa Mungu aliyekwenda kasino akiwa amepiga suti, ameweka kiatu cha ukweli. Alipoingia pale akaongea na mtu habari za Yesu, binti amegeuka kuondoka hivi, hayupo, ameondoka, akadhania ni Yesu, akaokoka kwa njia hiyo. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu alimpa huyo mtu creativity, alimpa maelekezo. Usije ukaondoka ukavaa suti na kiatu ukaingia kasino ukasema nimefuata ule mfano. Ndugu yangu, utashuhudiwa wewe.
Kwa hiyo lazima, yani ndio maana nasema kwamba kulinda utakatifu, maana kila mtu utakatifu uko ndani yako. Roho wa Mungu una mahusiano naye personal. Kuna mahali unaenda huwezi kwenda. Unafika mahali unasema hapa ningeenda lakini I will not go. Kwa sababu gani? Ndani ya moyo wangu naona kwamba nina mipaka, siwezi kwenda hapa. Ukiona hauna kengele ndani yako inayosema unaweza kwenda kila mahali, angalia sana habari za utakatifu na maisha yako binafsi. Haleluya, mtu wa Mungu. Wangapi wananielewa? Ehe. Kwa hiyo usiwe ni binti ambaye unasema nani fulani anakwendaga lakini yuko vizuri na Mungu, yuko vizuri kanisani. Kwani mimi nikienda kuna ubaya gani? Mbona fulani anakunywa wine lakini yuko vizuri tu na Mungu. Kwani mimi nikinywa kuna ubaya gani? God is very specific. Mungu ni Mungu wa mtu huyu mmoja. Usiige cha mwenzako. Cha kwako cha kwako. Utakatifu ni general lakini terms zinatofautiana. Amina, mtu wa Mungu. Mtu mwingine ana uwezo wa kufanya mambo ambayo wewe ukiyafanya utaanguka. Kwa hiyo usiingie katika wokovu wa mtu. Ndio maana Biblia inasema na tumfahamu sana mwana wa Mungu. Kwa sababu unapomfahamu unaisikia sauti yake kwako wewe. Sio sauti yako aliyosema na nyie kama kundi. Kuna specific voice kwa ajili ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi baada ya Robert kufariki nilikuwa nataka a break. Unaelewa maana a break? Kwamba mambo ni mengi, kichwa kinazunguka, ni kama kichwa kina spin. Na baada ya msiba mambo waga hayatulii. Yaani yanakujaga kwa mfululizo. Yaani inakuwa unatakiwa useto hiki, useto hiki, useto hiki, useto hiki. Kwa hiyo Mungu alinipa neema ya akili iliyotulia. Neema tu kwamba msiba umetokea tu, Mungu akanipa neema ya kumanage. Akanipa na neema ya kumanage matukio yanayofuata baada ya hapo. Akili iko timamu kabisa. Yaani sijachanganyikiwa na chochote. Kila kitu nakijua. Naweza kuhesabu hela, naweza kuongea, naweza kufanya kila kitu. The grace of God. Yaani neema ilikuwepo very specific. Lakini baada ya pale life continues, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mambo ya kawaida yanaanza kujitokeza. Kazi zinakuwa nyingi, mambo yanakuwa mengi. Kwa sababu mind haiko sorted out. Yaani nataka kujisort. Yaani nijirudishe kwenye ramani, nimalize kuload, nikae ili niweze kuanza kwenda katika nguvu ambayo nimekuwa nayo. It's a new season. Kwa hiyo nikasema lazima nitoke nyumbani kwangu, nitoke kabisa haya mazingira, niondoke kwenye nyumba, niondoke kwenye common people, nisiwepo. Niende wapi sasa? Yaani hilo ndio swala. Nilikuwa nishazoea, nikitaka kutoka niambia Robert, twende South Africa, tunatoka. Twende huku, tunakwenda. Sasa yaani nikakumbuka kwamba kumbe sina mtu wa kutoka naye. Ninatokaje? Ninaenda wapi? Nakuzungumzia habari ya mipaka. Unanielewa? Huwezi chukua pia tu mwanamke ndio nimetokezea, niko tu hapa na mabegi yangu popote tu, yani nimetokezea. Yaani kuna mahali moyo unazungumza boundaries kwamba hutaweza kwenda hapa, hutaweza kwenda hapa. Kwa hiyo nikasema sasa niende, nikasema kwamba sasa inabidi nisafiri, niondoke niende South Africa. Kwa hiyo nika Google nitakwenda kukaa wapi, nikapapata. Nikawa nimeshajua nakwenda kukaa mahali hapa na siendi popote. Nikasema naingia, nitakapokaa nitatoka siku ya kutoka kwenda airport. Yaani siendi kushughulika na chochote, naenda kushughulika na mimi mwenyewe. Kwa hiyo it's between mimi na Mungu na mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikakaa pale, nishapanga mipango yangu, nimeshaanza kufikiria kununua ticket. Kwa hiyo naambia watoto wangu kwamba sasa jamani sikilizeni. Naondoka. Nataka kuondoka kama wiki nzima. Nikajisort, mama you deserve that rest. You have to go. Sio nani wawili hao wamekaza, mama you have to go, nenda tu kapumzike. Mama you have to. Yaani kila mtu anataka mama yake awe vizuri, mama yake ajisikie vizuri, anahitaji kupumzika, anahitaji kuunwind, hivyo hivyo hivyo. Mmoja akasema mama usiende South Africa. Please mama don't go. Please please please. Kwa hiyo kila mtu akaelewa kwamba huyu anaogopa. Amempoteza dadi, anajua mama naye akienda anaweza akafa. Mama kule kuna violence. Kaambia huku mahali tunaendaga kila siku tunaenda tunarudi. Hapana mama, not this time. Mama for once na mimi unisikilize. For once na mimi unisikilize. Nikasema sasa nitakuwa ni mama mbaya sana. Siogopi chochote. Siogopi sikufa, siogopi violence, siogopi chochote. Lakini jamani, kuna mtu ameomba nisiende. Sitakwenda. Nikamwambia mtoto wangu sitakwenda kwa sababu umesema. Just because umesema. Sina sababu nyingine yoyote. Kwa sababu umesema nisiende, sitakwenda. Lakini lazima niondoke ndani ya hii nyumba. Niende wapi? Akasema mama, nenda Mauritius, nenda Seychelles, I'll pay for you, nitakulipia, nitakuchangia hela uende. Lakini usiende South Africa.
Sasa unaanza kuwaza, ingekuwa zamani na venture, naondoka, naenda. Lakini siku hizi nasema Mungu wangu, nchi ambayo sijawahi kwenda, siwezi kwenda, simjui mtu. Yaani unaona kama security imeondolewa. Unaanza kuiona mipaka. Kwa hiyo nikifika pale unatoka chumbani naanza kwenda restaurant peke yangu. Unaapia tu huko hapo wiki nzima unaona huyu mwanamke ameingiaga tu, anatokaga anakuja mesi anakula, anainuka anakwenda, ana nini? Yaani nikaanza kuona nina mipaka. Mnaelewa mipaka? Kwa hiyo nikasema sasa siendi kwa, nitaenda Arusha. Kwa hiyo nikamwambia dadangu nitafutie mahali penye miti mingi. Nimechoka na bahari, nataka miti, nataka mto, nataka nini na nini. My sister is good. Tan, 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 tan. Naomi, I found a place. Na mimi na kazi Arusha. Nataka kwenda na wewe. Sasa mambo si ndio haya. Nina mtu wa kwenda naye. Hiki ndicho nilikuwa nikikitafuta sasa. Kwa hiyo akasema don't worry, nimebook, kila kitu kiko tayari, don't even think about, pack begi lako my sister, we are going. Kwa hiyo nikamwambia tu mama, nasafiri naenda Arusha ku unwind. Just being there. Lakini hata nikiwa pale naiona mipaka yangu. Unanielewa? Siwezi tu kutembea usiku, siwezi tu kwenda kila mahali, sio kwa sababu ni mchungaji, ila kwa sababu nisingependa itafsirike vyovyote. Kwa sababu mimi ni nuru. Ni nuru tu nataka itafsirike kwangu. Hela iko mfukoni, I can go where I want to go. Lakini mimi ni mtakatifu wa Bwana, nina mipaka. You get the point? Kwamba shida inakuwa sio hela. Shida sio kwamba siwezi kwenda mahali fulani, lakini mimi ni Naomi. Mimi nimeokoka, nina identity tofauti. Siwezi kusema kwamba jamani wacha nikatulize akili. Mama, nasafiri naenda Marekani. Nakwenda huku na huku. Kule ninakokwenda I have to think naenda wapi? Nitakapofika pale nitafanya activities gani? Muda wangu nitauoccupy namna gani? Nitakapokuwa natokea watu watakuwa wanaona nini? Mwanamke tu ambaye anazubazubaa hana agenda yote ya maana, nitakuwa na portray kitu gani? Hilo tu na nifanyaga nisinge nawaza kufungua mabegi na kubakia nyumbani. Mipaka kwa ajili ya utakatifu. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo hauna sababu. Lakini hapa nikisema jamani, si nikapumzike, Pastor Naomi nenda. Nenda kapumzike mama, nenda kapumzike. Lakini naenda wapi? Naenda kufanya nini? It has to be known. Kwa hiyo binti wa upekee lazima atambue mipaka yake. Ile mipaka, utakatifu lazima uzaliwe kutokea ndani ndio ukutambulishe mipaka yako. Usipotokea ndani yako huwezi kuona mipaka. Utakuwa unadhania unaweza ukafanya kila kitu, ukaenda kila mahali na ukadhania uko salama. Lakini ile tafsiri tu tayari inakuweka mahali pasipokuwa salama. Kwa sababu hatuishi kwa ajili yetu, lakini pia kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo maisha yetu sisi lazima yawe ni ushuhuda kwa ajili ya Kristo. Ushuhuda unapoanza kusafa tu, bora mimi ndio nisafe. Bora nikae nitafute njia nyingine ya kuunwind. Lakini ikiwa tu mahali hapa jina la Kristo linaweza likatukanwa, hapa naweza nikamwaibisha Mungu, bora nibakie nyumbani. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo binti mwenye upekee lazima aende zaidi ya kuenda katika kumjua Mungu. Sasa haya mambo niliyoyasema huwezi kuiga, huwezi kukopi, huwezi kusema tu kama kuanzia kesho asubuhi. Ni mchakato. Amina watu wa Mungu. It's a process. Kwa ni lazima tukubali kuingia katika mchakato kuanzia mwanzo. Yaani ukubali kuwa si kitu, ukubali kufundishwa, ukubali kulipa gharama ya kujifunza na gharama ya kutendea kazi yale unayojifunza ili kuweza kuipima nguvu yako. Nguvu ya wokovu tunaipima katika kuishi wokovu. Kuna mahali unafika unasema da, nilidhania naweza kusamehe. Lazima nianze moja. Nilidhania nimemwachilia. Yaani maisha unapoanza kuyaishi ndio yanakupa test kwa ajili ya maisha yako ya wokovu. Uko wapi? Kwa ni lazima tuanze. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo maisha ya utakatifu ni maisha ambayo lazima yatokee ndani mwetu. Nakwenda kumaliza. Nafikiri hili litakuwa ni andiko langu la mwisho. Tunapoingia katika mchakato mzima wa kutambua Mungu anataka nini kwetu, huwa kuna matokeo. Kitu cha kwanza, utakatifu unampa binti nguvu ya kukabili. Hili somo mama amelifundisha sana. Yaani una uwezo wa kumface mtu. Huwezi kumwogopa mtu. Kwa sababu hamna ajenda nyuma yako wewe na huyo mtu, haipo. Kwa hiyo unaweza ukasimama ukamtolea mtu machoni ukasema umeniita, ulikuwa unasema nini? Ukamwangalia machoni, Akafikiria mara mbili jinsi ya kusema alichotaka kukisema, kwa sababu hakuna ajenda yoyote. Kwa hiyo una ujasiri wa kukabili, kwa sababu ndani ya moyo wako huna kitu. Mnanielewa ninachokisema? Kwa hiyo mwanaume hakutishi, hata awe na si gari inakipita babai na metameta, hata awe na fedha sijui na nini, wewe umeokolewa kwa damu ya thamani. Hata gari likiwa la dhahabu, Yesu anasema ni vitu viharibikavyo, sivyo vilivyokukomboa. Kwa hiyo huwezi kutishwa na fedha ya mtu, huwezi kutishwa na mali ya mtu, kwa sababu umeokolewa kwa damu ya thamani. Haleluya, watu wa Mungu. Nani amekufia? Amwage damu basi hapa tumuone. Afe, amwage damu, afe, afufuke, ili nione kama anaweza kunitisha. Lakini binti ambaye unachukuliwa tu na fedha, yaani ukiona dola unachanganyikiwa, ukiona sijui nini unachanganyikiwa, haiwezekani ukawa wa kipekee. Kama fedha ndio mtego wako, huwezi kuwa wa kipekee. Kama mali ndio mtego wako, huwezi kuwa wa kipekee. Kuna mahali pa kuanzia, kila mtu kuna mahali anaanziaga. Anzia pa kulala chini kwenye mkeka, godoro litakuja tu, kitanda kitafuata, kochi litakuja. It's a process. Sio nataka mimi nikianza kazi na mimi na nyumba yangu tayari na makochi yangu na gari yangu, siwezi kusumbuka. Binti mzuri, uzuri ni ubatili, Biblia imesema. Mimi hapa nimemaliza high school miaka 30 na sijui na mbili, sijui 3 iliyopita au 34, sikumbuki. Miaka mingi, lakini tuna group letu la high school. Hasa rafiki zangu fulani wakaja kuniona, ma CEO wana mavyeo ya ukweli, wakaja kuniona juzi juzi tu hapa baada ya msiba, hawakuja, wamekuja. Sasa mmoja anakuuliza, hivi jamani, mmemuona fulani hivi tulivyokuwa tunahangaika naye tulivyokuwa shule, shepu shepu, mguu mguu, sura sura, mmemuona? Mama amejaa kila mahali, haijulikani mgongo, haijulikani kifua. Moyo ndio ikasema jamani, sasa wenzangu hawajaokoka, kwa hiyo wanajisemea tu kwa raha zao, wanajisemea tu kwa uhuru. Moyo nikasema kweli jamani, nikiwakumbuka wale mabinti walivyokuwa shuleni, walikuwa wanaitikisa Tabora. Tabora nzima ilikuwa ina Waarabu, yaani walikuwa wanapanga foleni, mabinti wakiingia wakitoka, warefu wazuri. Leo hii ni wamama tu, ndugu yangu, dera halikai. Uzuri ni ubatili. Iko siku utakuwa tu mtu tu. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo wekeza kwenye vitu ambavyo vinadumu hata milele. Haleluya. Achana na fedha. Fedha inapatikanaga tu. Fedha waga ipo tu. Mungu atakukutanisha nayo muda ukifika. Wewe mtumikie Mungu kwa uaminifu, fedha utakutana nayo. Haleluya. Na saa zingine Mungu hata huna haja ya kuwa na fedha. Anakupa kila kitu ambacho fedha inakinunua. Huna hela mfukoni, una nyumba nzuri, una gari nzuri, una viatu vizuri, una kila kitu ambacho fedha inataka kununua. Mungu anakubariki tu. Mungu hana mipaka. Kwa hiyo tunza utakatifu wako, uweze kuwa na nguvu ya kukabili. Unamkazia mtu macho. Mimi nakumbuka siku moja nilikaa, ikaingia message haieleweki, mwanaume tu kaandika tu message fulani. Tena nakumbuka nilikuwa ni wakati ule ofisi ziko usawa huu. Nilikuwa Apostle Ndege ameniita, niko pale kwenye corridor ya Agnes, nasubiri kuingia, nimeshika simu yangu, kuna kafoleni. Message ikaingia. Nikasema huyu kijana mpumbavu huyu. Huyu hana adabu huyu. Mimi nafanya naye biashara, nanunua vitu kwake, ananitumia hii message. Nikampigia simu pale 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 kwa Agnes. Nikamwambia Imran, kuna message imeingia kwangu, ni wewe umetuma, imekosea njia au? Huyu jamani millionaire. Nikamwambia isome hiyo message tena. Alafu nataka uniambie, yani I demand to hear from you, was it my message or whose message? Nikakata simu. Nikamwambia bwana, pesa yako isiwe shida. Unanielewa? Na thamani yangu na kukabili na kuangalia machoni na sikuogopi. Kwa sababu gani? Nina nguvu ya kukabili kwa sababu ya utakatifu. Amina. Lakini kama ndio jana tumelala, msema Mungu wangu, sio itakuwa ni nani, sio itakuwa ni fulani, sio itakuwa ni fulani, unahangaika nini? Huna nguvu ya kukabili kwa sababu hauna utakatifu. Amen. Kitu kingine, kila Mungu alichonacho kwa ajili ya watoto wake utakipata ukisimama kwenye utakatifu. Kwa sababu ni ahadi yake. Sihitaji kuvalishwa na watu. Wewe unahitaji kuvalishwa na wanaume. Kwa nini uvalishwe na wanaume? Kwa nini uvalishwe na Bwana? Na Bwana. Nachukia hiyo sentensi. Nina Bwana. Mambo ya Kiswahili. Kusubiri uwe na mume. Achana mambo nina Bwana. Sisi tunaita sponsor. Anakusponsor kitu gani? In the process wewe ndio unayetumika. Wewe ndio unakuwa kama choo. Mimi nawaambiaga mabinti, usikubali kuwa kama choo. Hamna mtu anayetaka kujisaidia afu anaondoka na choo kichwani, anaondoka nacho. Hamna.
Choo tunakitumia, tunakiacha hapo hapo. Sasa usikubali kuwa choo. Unanielewa? Kuwa mtakatifu. Haleluya. Wafilipi 3:8. Na hesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili niweze kumpata Kristo. Yaani hamna kitu kina thamani. Utanidanganya na nini? Utanitisha na nini? Mtu akishahesabu kila kitu kama mavi, utamtisha na kitu gani? Dhahabu kama mavi, benzi kama mavi, sijui Maserati yako kama mavi, sijui hilo jumba lako kalale tu. Watu wana majumba wanakufa wanayaacha nayo kama mavi. Nakumbuka mume wangu kati karibu anakufa, alikuwa amekaa chumbani anaumwa, amegoma kula kabisa, amegoma kula. Kwa dadangu amekuja, anaelewana sana na dadangu. Kwa dadangu amekuja, "Hey Robert, kula basi mtumishi, kula basi. Unajua wewe ndio pastor wetu wa familia. Sasa unataka kwenda wapi? Eh? Wewe ndio tunakutegemea, si nani na nini." Akatulia, akamwangalia, akajibu kitu tofauti. Akamwambia, "Stella, unaona haya magorofa yanayotuzunguka? Chumba changu ukuta mmoja wote ni dirisha. The whole ukuta. Kwa hiyo ukiondoa mapazia unaona nje. Kwa mapazia yako wazi." Akamwambia dadangu, akamwambia Stella, si unaona hayo magorofa na majumba? Tutakufa tutayaacha. Unaona magari tunahangaika nayo? Tutakufa tutayaacha. Kwa hiyo msinilazimishe kula. Haya mambo yote tutayaacha. Kitu cha msingi saa hizi mtumishi, tumtafute Mungu. Tumtafute Mungu. Na kweli shortly thereafter akafariki. Sasa vitu vyake vyote ambavyo alikuwa akiviona ni vya maana. Mume wangu alikuwa anapenda gadgets. Haya masimu, iPad, I what, I what, I, kila i inayotoka alikuwa nayo. Kwa hiyo na laptop yake, alikuwa ananilazimisha mimi kuwa na iPhone. Asema Naomi, simu ni iPhone. Sasa siku moja juzi nilikuwa naangalia clips fulani, alikuwa anapenda utani balaa Robert. Kwa tuko jikoni, tuko mimi na Stacy na kijana kanae mwanafunzi wangu wa Loserian. Robert akachukua simu akaanza kunirekodi. Akasema jamani, huu ni ushahidi ya kwamba siku leo, ametaja na tarehe, Naomi amekataa kata kata nisimnunulie iPhone ya milioni 3. Natunza kumbukumbu. Kwa hiyo tunacheka tunacheka tunacheka. Alikuwa anathamini vitu vizuri. Lakini nimesema iPhone itanisaidia nini, zinanichanganya tu. Mimi nimezoea Samsung, mimi nileteni Samsung. Naambia Robert nipe hiyo hela nikafanyie vitu vya maana. Sasa vile vitu truly si ameviacha. Simu yake nayo mpaka leo. Simu si ya milioni 3. Laptop yake nayo mpaka leo. Laptop si ya milioni 8. Vitu vya thamani. Lakini end of the day hivi vitu vinabakia hapa duniani, watu wa Mungu. Tafuta ufalme wa Mungu na haki yake, utofautishwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tuko tofauti kwa ajili ya Kristo. Amina. Muda wangu nao umeisha, na namshukuru Mungu kwamba muda umeisha, kwa sababu naamini kila kitu nilichotaka kukisema nimekisema. Ni sisi kuvichukua, kuviishi, ili tuwe na nguvu ya kwenda, nguvu ya mwendelezo, nguvu ya kutokubipu, nguvu ambayo haihitaji kupigwa jeki na jirani. Ina kwa sababu ndani ya moyo umetambua Mungu alikokutoa, umeiona thamani ya damu ya Kristo, umejua gharama aliyoingia. Kwa hiyo unajua ukisema anastahili heshima ni kwa sababu unajua alikokutoa. Ukisema anastahili niwe mtakatifu kwa ajili yake ni kwa sababu unajua, sio kwa sababu Mama Lilian amesema, ila kwa sababu unajua ya kwamba unajua ya kwamba unajua ya kwamba unajua ya kwamba Mungu anastahili. Naomba tusimame tumshukuru Mungu.